Waambie daktari anakuja. Wewe ndo Harmonize. Okay. So hili tatizo la kukohoa lilianzia wapi?
Huko kijijini Chitohori.
Chitoholi. Na huko ndo kuna mavumbi sana huko. Umewahi kukutana na daktari professional kama mimi before?
Someone like you I never seen before.
Okay. So umejaribu kupata matibabu wapi na wapi?
Kwa watabibu waganga nijue nini chanzo.
Sawa sawa, umejipambania sana.
Ingawa bado mambo magumu ila sijachoka napambana.
Hautakiwi kuchoka kwa sababu ni tatizo kubwa hilo.
Na kupona sizani, maana hata usingizi sina.
Kwa nini usipone? Okay, muda wote unakuwa unakohoa. Sawa, usijali, hili tatizo litaisha. Lakini kwa nini unapenda kuishi hayo maisha ya kuvuta?
Yananipara.
Hapo ndio kwenye tatizo, kwa sababu hii hali imekithiri. Kwa hiyo unatakiwa kuacha mara moja na usirudie tena.
Sirudi makosa yangu.
Vizuri. So mimi nitakutibu, lakini matibabu yake ni gharama kidogo.
Tell me how much I can give you so.
Wewe weka pesa uliyokuwa umejiandaa nayo, kwa sababu wagonjwa nyie bwana, unaweza ukawa unapiga domo hapa, kumbe hata pesa hauna.
Yes, sipigi ngenga, pesa ninayo.
Kama unayo toa.
I wanna give you my dollar.
Just give me. Ndio $1. Sasa hapa siwezi kukufanyia matibabu.
Mwenzako nipo hoi.
Kama uko hoi, toa pesa.
Me I no get money, anything to give you.
Sasa utanipa nini?
Cha kukupa sina.
Utapataje matibabu? Labda nikuandikie tu dozi kama kukusaidia. Kwa hiyo utachanganya dawa mbili. Ni nini hizi?
Kushi na nyagi.
Yes. Kwa hiyo asubuhi unapiga kushi na nyagi, mchana unapiga kushi na nyagi, usiku nayo unapiga sana.
Oh my God.
Sasa mbona unaondoka?
Nishapona.
Haujapona bwana, njoo utibiwe. Utaishije sasa na hilo tatizo?
Nimepungukiwa kipi? Una naishi.
Sasa utaishi unakohoa kohoa.
Call me murderer.